Nikanyang'anywa kila kitu, nikabadilishwa nguo, nikanyang'anywa kila kitu. Nilikuwa mtoto wangu anakaa Donholm home, alikuwa ananialika nini nyumbani, sikuja kuelewa itia kazi imeingia kwa kichwa, kuja kuelewa hali yangu ndio hivyo, sijaelewa hata sielewi niko wapi. I don't know where I am. It doesn't matter where I look at one another, by the way. Nimenyang'anywa pesa, nikanyang'anywa simu, kila kitu imeenda. Nilikuwa naelekea hospitali Arabi. Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru ndugu yangu kuja kuelewa binadamu kuna dunia, kuna mauti. Naitwa Hassan Mwanomari, jina ingine naitwa Mgema.
Kweli.
Ya, naomba usaidizi unisaidie, siende kwa nyumbani, nyumbani ni mbali. Naomba usaidizi kwa chochote mko nacho, basi naomba usaidizi. Angalieni hali yangu ya Rabi.
Na labda samahani, umesema kwamba walikunyang'anya na kupiga na tear gas. Labda ningependa mtazamaji angependa kujua ni kina nani hao.
Ni watu wa barabara tu, wakati kilikuwa kimeumana nikang'ang'ana, lakini singeweza kung'ang'ana. They took my money, they took my phone, then sikuelewa.
Labda samahani mzee, ningependa labda uweze kutia jambo kwa rais wa nchi yetu ya Kenya, namzungumzia William Samoei Ruto pamoja na wale ambao wanafanya shughuli hizi za kunyang'anya watu hela zao na mali zao.
Ya, nikasema hivi, mimi kile naweza sema mbele yangu, nasema Ruto afadhali atusamehe sisi, ni kama tumemkosea atusamehe, tumemkosea. Sasa sijui ni lugha gani naweza sema mbele ya Rabi.
Samahani sana ndugu Hassan, labda mtu ambaye angependa kukusaidia anaweza kupata vipi, kwa nambari ipi ama labda kwa namna ipi?
Mimi niko communication, hata yeye ananijua huyu salama ndugu yangu. Mimi kwa habari zote, kama ukiendelea kwa mtandao najulikana. Ukitaka kunijua zaidi, njoo Jamia Mosque, Jamia Mosque, ingia internet live, utanipata. Naumia nakwanga na asthma sasa, ile nini iliniingia tear gas, naumia, natibia hospitali Kenyatta, ndio hii mguu, ndio hii.
Labda samahani sana, na tunajua kwamba Maulana atakujalia, na zaidi ya yote kuna wahisani ambao labda watajitokeza na wakaweza kukusaidia zaidi.
Ya, nashukuru sana ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala kuongeze nguvu.
Asante.
Asante. Sina uwezo, lakini Mwenyezi Mungu ana uwezo. Chochote mko nacho nichangie, nende hospitali Arabi, chochote, anything you have, naomba. Naona mnaniona kwa mtandao na tabu, anything you have, niweke kwa gari, nende hospitali, nenda hospitali Mbagathi, anything you have, naomba.
Haya, hapa labda hapa mguuni hapa labda umeumia jana ama labda kwenye mgushani.
Hii mguu nipigwa na bodaboda, bodaboda iko plate, iko na chuma ya, iko na chuma, iko na chuma rabi, mguu wangu iko na chuma, nimehangaika kwa hapo, lakini mwenye alinigonga alitoka, yeye alitoka ya wa barabara ienda wewe, sikuja kuelewa mguu wangu ikuja utoa vipi, imetibia Kenyatta, nikaenda Kiambu, I went Kiambu, Kiambu ako nani yangu ndio, angalia vile nimekaa mwanzo.
Labda niseme samahani, na nahisi kwamba kwa wahisani ambao labda wameweza kusikiza namna ambapo tumeweza kuwa na zungumzo, nahisi kwamba watajitokeza na miongoni tu mwao ili uweze kusaidika na kuweza kutoka labda mjini na labda kupata mahali pengine pa kukaa, maanake hali ya kwako sasa naona kwamba ni duni.
Mimi mwenyewe naugua, mimi mwenyewe niko na tabu ya asthmatic, huwa niko na shida ya asthma, lakini sasa ile moshi ilipoingia kwangu sikuja kuelewa.
Nilijaribu kung'ang'ana lakini sikuja kuelewa. Nimejaribu sana lakini kuja kuelewa.
Shukrani kwa muda wako mtazamaji. Ningependa pia kuweza kutembea na niweze kuzungumza na Wakenya wa kawaida ambao labda wanaumizwa na makovu ya maandamano ya jana. Mwenzangu, labda kwa sasa naomba kutia kikomo. Iyo inakuwaje wanangu wa nguvu, kama kawaida mimi najulikana kama Kaka J, na hapa leo niko katikati ya mji wa Nairobi na ni shughuli tu ambayo inatupeleka hapa moja kwa moja kuhusiana na masuala ambayo yaliweza kufanyika hapo jana. Wengi tu wa wananchi waliweza kupoteza mali yao kuhusiana na maandamano ambayo yaliweza kufanyika hapa jana. Na basi nimeweza kuungana tu na kina dada mmoja hapa ambaye ningependa tuweze kuzungumza naye ili tuweze kujua maoni yake ni yapi ama ni shughuli ipi ambayo kwa kweli imeweza kufanyika hapa. Labda utaanza na jina ili tuweze kuzungumza.
Naitwa Rose Njeru, niko Nairobi. Tuko hapa bus station kwa entrance from St. Peters ukiingia hivi na public toilet. Mimi nimepigiwa simu asubuhi saa hii nimeshtuka. Ni hata nimetoka venye niko, uone niko na hata socks. Nimetoka tu venye nimesikia nikaambiwa shop haina anything, yote ni vacant na hata ukaangalia hakuna anything. Wamechukua kila kitu, wamechoma, zingine ziko huku nje, hatujui ni wapi, hatujui tuelekee wapi. Saa hii hata kitu mtu anatamani ni upate hata fare ya urudi ushago ama hata wa kurudi mtaa, juu mtu alikuwa ametoka, unajua nitapata kitu jioni nitakuwa na fare. Saa hii hatuna lolote.
Na labda kuna mtazamaji ambaye anauliza kwamba jana shughuli haikuwa imefunguliwa ama kuliendaje hadi ukapata kwamba duka lako limevunjwa, pamoja na wengine ambao hapa wanahisi kwamba shughuli ifanyike.
Wenye waliingia walikuwa wanaona watu wanaumizwa, tukaona hakuna haja hata ukaribie. Ukaona ukikaribia wengi wameenda na marisasi huku na ni watu wengi,
Na kwa sasa labda unakadiria hasara ya takriban pesa ngapi?
tuseme ni kutoka 300 kupanda. Hiyo ndio inaweza at least rudisha vitu zingine, although hujui ama customer watarudi tena juu wameogopa hii area.
Kweli. Labda kwa sasa nahisi kwamba president wa hapa Nairobi, namzungumzia Sakaja mwenyewe, sijui kama ameweza kuzungumza nanyi ama labda ameweza kuwatembelea na kuweza kuangalia namna ambapo hali ilivyo katika mtaa huu labda.
Mtu amepitia tu nimeona ni Murkomen. Basi tujaona kiongozi mwingine mwenye tumechagua.
Kweli. Na Murkomen amesemaje labda?
Murkomen ametuambia tungoje tutajulishwa, lakini hatujaambiwa kitu.
Tukimalizia, naomba tu utie jambo kwa rais ambaye ni William Samoei Ruto, na pale pale pia uweze kutia jambo kwa wanajenzi ambao kwa kweli wanazidi kuandamana.
Wana Gen Z nawaambia kama kuna maandamano ingine tutokee si wote, juu sasa hatujui next. Next maybe ni mtu atakufa.
Na labda kwa rais Ruto.
Rais, tafadhali tubadilishie nchi hii, si nchi tunajua.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.